Yaani ukitaka mkeo awe na sura nzuri, mweke mbele. Ukimweka nyuma, anabadilika na kuwa na sura ya wanaume, kwa sababu anajifunza kutembea kwa bidii ili akukute. Wakati mwanamke misuli yake inatakiwa itembee kwa ubwete ubwete. Sasa ukifanya kama alivyofanya babu zao, mwanamke anakomaa supu kama mcheza mpira. Mwanamke atakiwa akomae supu. Mwanamke anatakiwa awe na mwili laini ili alainishe moyo ulio na uchungu. Kwa hiyo ukimgusa tu hivi unasikia kaa nyoka anatembea. Unasikia? Na mke atakiwa awe na mikono kama analima shamba la kahawa, asiwe kama mkata miwa. Mwanamke anatakiwa awe na mikono laini ili akufanye wewe ukichoka, anakuogesha kwa kukupapasa hivi. Mwili ukitoka pale unalala kama katoto kachanga. Lazima ndoto ya mbinguni utaiona. Lakini unakaa sasa kama mwanamke ana mikono ina akifanya hivi na uchovu ulionao, lazima utakuwa na makovu mgongoni. Hitaji waone mwaka wa kwanza, wa pili hawajavuna kahawa. Maswali yataanza. Nani ana tatizo kati ya hawa? Unahitaji kuruhusu watu waanze kufikiri. Umenielewa? Somo limekaa vizuri.